Karibuni sana, shule yetu inaitwa Rajoi. Tunapatikana Magomeni Mapipa, mtaa wa Tosheka, namba 31. Mnaweza mkajiuliza kwa nini Rajoi?
Mm.
Rajoi nimeileta hapa kwa ajili nilichoshwa sana na kusikia kwamba elimu nzuri inapatikana Kenya, elimu nzuri ya watoto inapatikana Tanzania. So nikajiuliza mimi Uingereza nakuwa na chekechea yangu ambayo nakuwa nawatizama watoto wa Kiingereza pamoja na watoto wa Kihindi, yani watoto mchanganyiko.
Mm.
Ah, una shule kule?
Na, ni sio shule, ni chekechea.
Chekechea, yani.
Yeah, like childcare facility ambayo unasimamia watoto wa kila aina. Hasa nikajiuliza katika vitu vyote ambavyo nimejifunza Uingereza ni safety ya watoto, ni hygiene purposes za watoto, ni mambo mengi kuhusiana na watoto. Alafu huku kipindi hicho ambacho nataka kuanzisha hii shule kulikuwa na mambo mengi kama vile watoto wanaharibiwa majumbani na ndugu ambao wanaachiwa watoto, unakuta watoto ma house girls, madada wamewa maybe unasikia mtoto kaika kwenye freezer, mtoto sijui kafanywa hivi, mtoto kaibiwa. Sasa kile kilikuwa kinaniumiza mimi, nasaidia watoto wa nchi zingine. Je, inakuwaje kwa hao watoto wetu? Lazima nifanye kitu cha haraka ili kusudi nije niwasaidie.
Ni kweli.
Kingine ni kwamba nikawa pia kwa sababu mimi natizama watoto wa special need. Special need nikizingatia kwamba ni watoto wa kama watoto wa autistic, watoto wa Down syndrome, na kwa nini huku kwetu watoto wa design ile wanakuwa wamefungiwa? Watoto hawapati kutoka. Na wale watoto nimewatizama nikaona ni watoto werevu sana. They are very intelligent, mashallah. So nikaona kwa nini nisije nikaleta huduma hii hapa. Fani yangu inaweza kuwa ni nini? Mimi ni pediatric nurse ambaye ni kama nilifuzu kama nurse wa watoto, lakini tangu nikiwa mdogo nilitaka kuwa neurosurgeon, kwamba pasuaji ubongo nini vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu maybe nikiwa Afrika huko mzazi wangu hakuweza kunisaidia kufikia hiyo level. Kwa hivyo ikabidi nirudie nianze na sehemu ya watoto, niwe nani pediatric nurse. Kwa pale nikaenda nikafanya psychology kwa ajili ya kutaka kuwa clinical psychologist kwa ajili ya watoto. Umeona? So kwa sababu sasa shule yetu iko kwa upande iko sehemu mbili. Iko sana upande wa health, lakini sijaifungua kwa sababu leseni yake ni upande wa health, ni upande wa education ambayo kama shule. Kwa hivyo ndio unatukuta kwamba tunazingatia sana mambo ya health, yani kwa upande wa usafi, kuhakikisha watoto wana health security, health check kwa ajili ya wafanyikazi, kuhakikisha kwamba hakuna maambukizi yanatoka kwa walimu kwenda kwa watoto, au baina ya mwalimu mmoja kwa mwalimu mwingine.
Kwa watoto.
Na hata mzazi ama mtu yeyote akitoka nje, tunakuwa tunampatia sanitizer, tunakuwa tunampatia shoe cover, kwa sababu hatujui amekanyaga vitu gani. Kwa hivyo hiyo ndio upande wa health, kuhakikisha kwamba we are doing what is necessary, kuhakikisha kuwasaidia watoto wasiweze kurudi hospitali.